Kuna siku moja nikajaribu kujiuliza, kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Mama Gertrude Rwakatare ambaye amefanikiwa hapa Tanzania. Sasa kilichokuwa kimenifanya nijiulize ni kwamba nilikutana naye kwenye duka la vitabu. Alikuwa amenunua vitabu vya kama shilingi milioni 3 hivi za Kitanzania au milioni 4. Nikaanza kufikiria kwamba hivi Mama Dr. Gertrude Rwakatare anunue vitabu vya shilingi milioni 4 za Kitanzania ni kwa nini? Kwa sababu ni mama ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu. Nikagundua kumbe kujifunza hakuna ukomo. Naitwa Harris Kapiga. Leo nataka tujaribu kukumbushana tu vitu vichache, utayari wa kujifunza. Sawa? Kila kitu kiko kimewekwa, lakini je, uko tayari kujifunza? Kuna vitabu vingi hapa ambavyo mimi naweza nikaviona. Jack Canfield, David Oyedepo, Brian Tracy, William Cohan, Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Hawa lazima walikuwa wako tayari kujifunza, na ule utayari wao wa kujifunza, leo hii wameweza kuandika vitabu, wamekuwa walimu kwa ajili ya kutufundisha sisi, ambapo tunachukua vitabu, tunasoma na tunaongeza maarifa kweli kweli. Mtu mmoja akasema kwamba maisha, life it's about choices. Maisha ni chaguzi. Kwa maana hiyo unaweza ukachagua, unaweza ukawa nani, ni wewe mwenyewe ndio una uwezo wa kuchagua uwe jinsi unavyokuwa. Na kuna usemi ambao unasema kwamba mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo nafsini mwako ukijiona kwamba wewe ni mtu ambaye unatamani kuwa na maarifa, unatamani kufahamu vitu vingi mbalimbali, basi kujifunza lazima iwe ni kitu chako cha kwanza cha kwanza. Najifunza kwa njia nyingi mbalimbali tu. Unaweza ukasoma vitabu, unaweza ukaangalia tamthilia, unaweza ukasikiliza mziki, unaweza ukasimuliwa na watu tu ukakutana nao. Hizo zote ni njia za kujifunza na kujifunza na kujifunza. Kila kitu kimewekwa tayari kwa ajili ya sisi kujifunza. Lakini je, wewe uko tayari? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kujifunza. Na kujifunza, rafiki yangu, best friend, ni kwamba huwa hakukomi hata mpaka siku wewe unakufa. Na ile siku ya kufa unajifunza kufa, halafu unaishia. Kwa maana hiyo tunajifunza mpaka siku ya kufa, tunajifunza kufa. Je, uko tayari kujifunza? Na kama maisha it's all about choices, je, unachagua nini kuhusiana na leo? Mimi ni kushauri tu, chagua kujifunza na uwe tayari kujifunza. Na hatua za kufanya ili uweze kujifunza nini ni vitu ni kitu kirahisi sana tu. Na urahisi wake kwamba amua tu leo kwamba bwana, sikiliza, mimi nimeshaona, natamani kuwa na maarifa mengi, natamani pia na mimi siku nikiondoka duniani niweze kuacha alama. Sasa alama hii nitaipataje? Hii ni alama, lazima pia niweze kujifunza mambo kadha wa kadha, mambo kadha wa kadha. Inaweza kawa ni nzuri zaidi. Naomba uamue leo kujifunza vitu mbalimbali maishani mwako ili uweze kuishi maisha mengine mazuri ambayo yanaweza kukusaidia na ikasaidia pia na watu wengine. Kwa hiyo vitu vya muhimu sana katika kujifunza, kitu cha kwanza ni kwamba uwe tayari kujifunza, lakini kitu cha pili, amua. Sio kesho, sio kesho, leo. Na katika kujifunza kwako unaweza tu kaanza kidogo, tafuta kitabu kidogo chenye kurasa chache, alafu ukaanza kusoma hicho kitabu, ikawa vizuri zaidi. Ukatenga muda wako, ukasikiliza vitu, inakuwa vizuri. Manufaa ya kujifunza ni kwamba, au faida za kujifunza, unakuwa umekusanya maarifa mbalimbali na unaweza ukatoka na kitu kingine kikawa ni kizuri zaidi. Hawa wote, huyu ni tajiri sana siku hizi Afrika, Dangote. Na utajiri wake sio tu kwamba ilianza hivi, hapana. Kuna vitu vingi sana ambavyo amejifunza. Mfano wa kwanza nilikuwa nimetoa Mama Dr. Gertrude Rockefeller, anaonekana amefanikiwa kwa kiasi chake, lakini bado hawezi kuacha kujifunza. Amua leo kuanza kujifunza ili uweze kuongeza maarifa.